Poa poa.
Unaona nenepa nini?
Mwanangu maisha.
Nilisikia hapo kuna jamaa ameniambia, oh bwana amekuja bwana nini begi kibao.
Ah, mna kawaida begi moja tu mwanangu.
Begi moja wapi mwanangu? Da, niache vitu vyangu.
Kama mwanangu.
Fresh.
Joto kali nipo hapa nje napunga upepo kwanza.
Lazima ndo maisha yako ushakuzoea.
Ah.
Vipi lakini?
Poa poa. Niambie, kachukua kiti hapo ndani.
Fresh. Vipi bwana?
Ah, sana.
Vipi lakini ushaoa?
Ah, bado.
Ngoja bwana nijimilikishe kwanza. Maana ndo mambo yangu ndugu yangu.
Ah. Huku mtaani kwenu shida tupu bwana.
Shida gani tena mwana?
Ah, mambo tu haeleweki. Mambo tu haeleweki. Ndugu bwana.
Umejipata.
Ah, wapi?
Vipi lakini?
Ah, mambo yanaenda aisee, lakini
Uko peke yako nini?
lakini hii nyumba ndugu yangu hii
Shida nini tena?
jau sana yani. Na siku ya pili sijalala kwa amani yani.
Shida nini? Yeah.
Vurugu vurugu, yani umeweka hiki kimepotea, umefanya hivi, sijui makelele, masauti ya ajabu ajabu, sijui mara watu
Si umekuja juzi tu lakini
kuja juzi sio tatizo. Tatizo ni hilo nakwambia, yani vururu varara yani. Masauti ya ajabu sijui manini yani sielewi.
Hebu njoo vizuri kwanza nikuelewe kwanza.
Yaani nakwambiaje, mimi na siku ya pili leo toka nimekuja hapa. Siku ya kwanza fresh, siku ya pili kwa kaka mimi sijalala.
Sasa sikia hiyo shida ndogo sana hiyo. Yaani kama labda ndio tungeonana toka ile siku ya kwanza nakuletea shida hiyo.
Umeona sasa mambo yako.
Shida tungeimaliza mapema sana.
Ah, umeona mambo yako sasa.
Mimi nina kitu nataka nikusaidie.
Yaani mimi sio unasubiri kwanza, sio na kitu. Mimi nakwambia shida yangu, wewe unaona kwamba wewe
Subiri, subiri, mimi nataka nikusaidie. Uko tayari kwa nikusaidie? Shida ndogo nishakwambia.
mimi mpaka nakwambia hivyo ujue yameshanifika hapa. Ninachohitaji hapa ni msaada. Alafu unaniambia eti shida ndogo.
Subiri. Na kiasi kidogo sasa hapo nikusaidie sasa hivi.
Ah, kuhusiana na pesa, pesa ipo bwana. Sasa pesa inakosekanaje?
Pesa ipo bongo. Mimi nina kitu hapa nataka nikusaidie. Hiyo tatizo lako. Bwana leo tunamaliza. Umeona? Matatizo.
Nini?
Hiyo choma ndani. Choma ndani hakuna shida yoyote itakayotokea, utanifuata utanishukuru.
Hisi nani?
Ndio yenyewe hiyo. Yaani wewe choma tu hiyo.
Sasa hii nikikamatwa nao tena si matatizo mengine.
Au kamate nani babu? Hauna roho nini wewe?
Basi sawa.
Vitu vinatakiwa ujasiri. Mimi nakusaidia tu hapo ndugu yangu.
Tuishi nayo hiyo.
Bwana ndugu yangu, oa msaada ujue buku kweli unanipa buku mimi?
Sio buku hiyo, shilingi 1000 hiyo, ishi nayo. Wewe ishi nayo wewe, poa.
Da, sema poa bwana. Akijaribika kitu ndugu yangu. Ila nimekusaidia.
Poa mwanangu. Haya.
Hata hivyo nilipita bwana nikusalimie. Mimi nikuache mwanangu.
Hapo ngoja nitumie nione matokeo yatakuwaje maana wewe.
Na wewe utaniambia, yaani usio na wasiwasi kuhusu hilo tu mwanangu.
Ah.
Usio na wasiwasi. Hii naondoka nao kama nilivyokuambia.
Poa, sasa wewe nenda nayo tu hiyo glass niachie hapo maana ushindi kuweka mkono kuondoka nayo.
Au sio?
Poa bana.
Poa ndugu yangu, nitapita sijui kesho.
Ah, poa.
Choma ndani. Choma ndani, hakuna shida yoyote itakayotokea, utanipata utanishukuru.
Hii sina nini?
Ndio yenyewe hiyo. Yaani wewe choma tu hiyo.
Sasa hii nikikamatwa nao tena si matatizo mengine.
Au mkamate nani babu? Hauna roho nini? Sisi wanatakiwa ujasiri. Nakusaidia tu hapo ndugu yangu. Salimia. Mimi nikuache mwanangu.
Hapo ngoja nitumie nione matokeo yatakuwaje maana
Ah, wewe utaniambia, yaani usio na wasiwasi kuhusu hilo hilo tu mwanangu. Usio na wasiwasi, hii naondoka nao kama nilivyokuambia.